Naam, ni katika mahojiano yangu interview exclusive na miongoni mwa wachambuzi mahiri kweli kweli. Yeye anapenda kujiita, mimi namuita Brother Biggie BIG. Tutakwenda kuyazungumzia tangu mchezo wa juzi wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, mchezo tena mwingine wa Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania ambako mnyama aliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia vile vile tutaingiza tena karata ya hapo jana na pia mchezo hapo kesho kati ya Azam FC dhidi
Dhidi ya JKT Tanzania.
Raundi ya pili.
Hiyo raundi ya pili.
Tuanzie hapa, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ulikuwa namna gani na mchezo ulitamatika kwa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela.
Unajua kitu kizuri ni cha kufurahisha ni kwamba mechi ilikuwa mzuri kwa ujumla, game ilikuwa mzuri sana. Tunaona Sead Ramovic anaanza kujipata kwenye baadhi ya mbinu zake. Tunaona yani ile football ambayo mwanzo kabisa alipokuja aliposema kwamba kuna mpira ambao yeye anautaka, ila kwa fitness level ya wachezaji wa Yanga kwa wakati ule aliona kwamba ule mpira hawezi kuupata, ila bahati nzuri alikuwa mkweli na akasema mapema kabisa. Kwa hiyo tunaona sasa hivi baada ya kumleta kocha wake wa viungo, inaonekana kweli kuna level fulani wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wanaonekana sasa hivi wameongeza spidi ya ukimbiaji sana. Unaona kabisa Yanga sasa hivi wanakimbia sana uwanjani kwa maana timu mzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na hata ile mechi ukiangalia sasa, tukirudi kwenye mechi yenyewe, unaona kabisa kwamba ukipima level ya utendaji kazi wa wachezaji uwanjani kwenye zile mechi zilizopita na ile mechi ya pale juzi, unaona kabisa wachezaji wa Yanga wanacheza wakiwa wana press, wana press, wana press kila muda. Yaani unaona kabisa ni watu ambao ule mpira kila wakati wanautaka wao. Yaani unajua kuna muda unacheza na timu, ukicheza nayo hawataki kukuruhusu wewe kuwa na ule mpira. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa kila wakati ule mpira wanauhitaji wao zaidi. Kwa hiyo ikitokea timu ukiona inafikia kwenye hiyo level, maana inabidi ujue kwamba fitness level tayari inaanza kupanda, kwa hiyo wanaanza kujipata. Kwa hiyo kwa maana ya uchezaji wa Yanga kwa sasa tunawapongeza, na kocha tunamuona juhudi zake ambazo anazifanya, tunaziona na tunampongeza. Kwa hiyo mimi nawapongeze, wanajitahidi, wanaanza kujipata.
Wanamuita German Machine, gusa achia twende kwao.
Twende kwao.
Inaonekana hiyo.
Gusa achia tu twende kwao ni inaonekana kwa maana kwamba twende pale pale kwamba gusa achia twende kwao. Mimi ukiniambia ni tafsiri kwa alivyoongea Alikamwe, tafsiri yangu mimi ambayo naipata, ambayo yeye bado hajawahi kuiachia dhahiri, lakini ambayo naipata mimi ni kwamba gusa achia twende kwao ni kama vile kwamba mpira wakiwa wanaupata wao ni swala la chap kwa haraka kufika kwako wewe. Kwa hiyo ni kumshambulia adui kwa haraka sana. Ndio hiyo kitu wanaita wenyewe kiutaalamu wanaita counter pressing. Yaani kwamba pindi wanapochukua mpira ni moja kwa moja mpira unafika wapi? Unafika kwa mpinzani. Lakini pia huu ndio utamaduni wa mpira wa Kijerumani. Kwa hiyo na tusisahau kwamba Sead Ramovic yeye ni Mjerumani. Kwa hiyo hii ndio hulka ya mpira wao. Na ndio mpira ambao kuna kipindi kuna mtu anaitwa Jurgen Pressing unaitwa, sawa eh? Kwa hiyo ameitumia sana Klopp, lakini kuna kocha mmoja aliwahi kupita Bayern Munich anaitwa Hans Flick. Miongoni mwa makocha ambao waliwahi kuonyesha athari ya wazi wazi ya hii counter pressing ni Hans Flick. Siku ambayo aliwapiga Barcelona chuma 7 kwenye Champions League. Hamna mtu aliamini Barcelona anafungwa nyumbani kwake. Kwa hiyo ilikuwa nini? Ni ile counter pressing. Wakipata mpira tu Wajerumani ni watu wa kukimbia sana. Kwa hiyo hiyo kitu tunaiona, na hii sasa inasababisha pia tunaanza kuona ubora wa Prince Dube. Dube anaanza kuonekana kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wana mikimbio sahihi, wanakimbia vizuri sana na kwenye kutafuta njia za kufunga magoli ni pamoja na Prince Dube. Na ndio maana hapo mwanzo alikuwa anaonekana kwamba anakosa magoli mengi sana ya wazi. Unajua kuna kitu kimoja kwenye mpira. Kwenye mpira kuna kitu unapokosa goli tafsiri yake ulishakuwa sehemu ya kufunga goli. Sasa kuwa sehemu ya kufunga goli ni jambo moja, kufunga goli ni jambo lingine. Kwa hiyo kila kocha kwanza anapenda sana kuwa na striker ambaye anaweza kufika sehemu ya kufunga goli. Alafu sasa tunaangalia tunafunga vipi goli. Kwa hiyo kocha yeye kwenye ufundishaji wake atakufundisha mpaka kufika sehemu ya kufunga goli. Hakuna kocha ambaye anaweza kufundisha yeye namna ya kufunga goli. Zile uoga ni skills tu za mtu binafsi. Sawa? Kwa hiyo zile skills za mtu binafsi ndo zinakuja kocha pale naye ndo anaanza kumtegemea mchezaji. Mchezaji umemtegemea kocha kutoka kwenye kutengeneza nafasi mpaka zimekufikia nafasi. Ila sasa kwenye kuiconvert nafasi kuwa goli linabaki kuwa jukumu la nani? La mchezaji. Kwa hiyo mchezaji ndio wakati uone sasa una convert vipi goli? Yaani kutoka hiyo nafasi ambayo umeipata kuwa goli. Kwa hiyo mwanzo Hii gusa achia twende kwao ilipokuja, ilionekana kwamba inaanza kuingia kwa Dube, kwa maana ya kwamba alikuwa anaanza kuonekana anapoteza nafasi nyingi za wazi. Tafsiri yake tayari alikuwa anafika kwenye nafasi. Ndio maana ukiangalia kwa mfano mechi ya Kagera Sugar na Yanga, miongoni mwa wachezaji ambao walipoteza nafasi nyingi sana ni pamoja na Prince Dube.
Mechi ya kwanza ilikuwa Young Africans anashinda magoli mawili.
Ya obvious. Alipoteza nafasi nyingi sana Dube ile mechi. Na unamuona kabisa ile ni miongoni mwa mechi ambayo ilimvuruga vibaya mno, kwa sababu anakosa magoli ambayo haamini kama yeye anaweza. Akiangalia daraja lake, akiangalia level yake ya mpira, anaona kabisa lile level yale zile nafasi zinapaswa kuwa magoli. Kwa hiyo akawa anashangaa, anaona zile nafasi afanya anakosa. Kwa hiyo baadaye ameanza kujipata na tunaona na anafunga sasa hivi kwa kurelax, anafunga anafurahi. Kwa hiyo hongera kwa kocha, tunaona kitu japo kiuhalisia kuna vitu bado vinahitajika, bado havijakaa sawa. Yaani kuna vitu kiviangalia unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani pale bado hakijakaa sawa sawa, kwa sababu nakwambia hivyo Yanga kabla mechi na Azam FC walicheza almost mechi 9 nyuma. Zile mechi 9 zote walishinda kwa clean sheet, yani hawakuruhusu goli. Lakini Yanga sasa hivi unawaangalia wanacheza mechi lakini na magoli wanaruhusu. Kwa hiyo unaona kocha sasa ameshaipata hii gusa achia twende kwao, kwa maana sasa kwao tunaenda. Sawa? Sasa je, vipi wakija kwetu? Sijui unanielewa. Kwao sisi tunaenda na tunafanikiwa, tuna score. Sasa je, wakija kwetu tunafanyaje? Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia sasa kocha anabidi aanze kuifanyia kazi, kwa sababu level ya ushindani ambayo ipo, kwenye klabu bingwa, kwa maana Champions League ambayo ndo Young Africa yupo, ni tofauti na level ya ushindani ambayo tunaipata kwenye ligi kuu. Sawa? Ni tofauti na level ya ushindani ambayo tunaipata kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu level hizi zinatofautiana, ndo ile kwenye Champions League mastreka wengi au timu nyingi zinapenda ile one mistake one goal. Tuliona imetokea pale Taifa, ilitokea kwenye mechi ile ya nani huyu mwenye Yanga alicheza na wale wa ya. Umeona? Unaona kabisa timu muda mwingi kama inakusikilizia, ni kama haipo mchezoni, yani kama
Inashtukiza kwa counter attack.
wanakuja wanakushtukiza, wakikushtukiza bam, wameweka, wakiweka nao wanarudi kusikilizia. Sawa. Kwa hiyo maana yake kwa level ya mastreka wa klabu bingwa inapelekea uone kana kwamba huku kwenye ligi kuu unaona kawaida kwamba amechukua kabunda, anapata nafasi ya wazi, afungi. Unaweza ukaona kawaida kishabiki, lakini naamini kwa kocha, benchi lake la ufundi na kocha ambaye anaonekana anataka kuitoa Yanga sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Sead Ramovic, ni dhahiri shairi vile vitu vitakuwa vinamuumiza kichwa. Lazima atakuwa anaona kwamba hiki kitu sikitaki, yani sikitaki kwenye timu yangu, kwa maana tukitaka kutoka hapa kwenda sehemu moja kitu hiki kisiwepo. Sawa.
Kuna kitu gani cha ufundi ambacho ulikiona katika mchezo huo ambao Young Africans walishinda magoli 3-2 dhidi ya Tanzania Prison? Story kubwa ilikuwa ni kwa Prince Mpumelelo Dube kuandika hat-trick ya kwanza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Unamuona akiendeleza kufanya kile ambacho amekifanya katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Lihali michezo yake tangu amemaliza na Tanzania Prison anaendelea kuscore kila baada ya mechi.
Ya ndo kile ambacho nimekwambia kwamba unajua uzuri wa kocha, ili kocha tuweze kumsifia, kuna baadhi ya vitu inabidi avifanye. Miongoni mwa vitu ambavyo kocha anatakiwa kuvifanya, achilia mbali kuipandisha level ya timu, ila pia kocha mzuri huwa anapandisha level ya wachezaji. Yaani kocha mzuri ni ambaye anaifanya improvement ya timu lakini na wachezaji kwa ujumla. Sasa mara nyingi ili uipate improvement ya timu, wakiimprove wachezaji tu, automatic improvement ya timu inafanyaje? Inakuja. Sawa. Kwa hiyo kitendo cha kocha kuonekana ameweza kumtoa kwenye wimbi zito ambao alikuwa nalo Dube na kuanza kumweka kwenye mwanga, automatic tunaona kwamba kiufundi huyu kocha ana kitu ambacho inawezekana bado kuna kingine bado wana Yanga hawajafanyaje, hawajakipata na wanaweza kukipata huko mbele. Kwa hiyo pongezi ndio hizo kama ambavyo nimezitoa, amejitahidi, isipokuwa ndo yale matatizo ambayo nilikwambia madogo madogo kwamba Yanga bado anaruhusu sana magoli. Yanga anaruhusu sana magoli. Yaani defense ikiwa misi baadhi ya wachezaji, defense yao ikiwa misi baadhi ya wachezaji, automatic unaona kabisa ina struggle kabisa. Kwa mfano hapa tunazungumzia mechi ya wale Prison, sawa eh? Lakini hata ukirudi kwenye mechi, kwa mfano nikutolee mfano mdogo japo hatujafika bado, ukienda kwenye mechi kama ya jana na Dodoma, sawa, unaona kabisa kuna muda nani yule Dickson Job anaenda kugongana na beki mwenzie, Ila wale akina striker zile za Dodoma unaona kabisa Paul Peter yupo kwenye nafasi, sawa eh? Anataka kwenda kuscore, ila huyu ambaye ameuchukua mpira anafanya vitu ambavyo ndo tunabaki tunarudi pale pale kwamba kwa sababu ya level ya ligi yetu na wachezaji ambao tunao kwenye ligi wanakuja wanashindwa kuconvert nafasi kuwa goli. Mwisho wa siku mchezaji baada ya kumpasia mtu ambaye yupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuscore, anakuja yeye anaamua kubutua na yupo kwenye posti ambayo sio kwamba tunasema sio impossible engo, yupo lakini sasa yupo kwenye posti ambayo ni ngumu kidogo kuscore tofauti na mwenzake ambaye yupo kwenye position nzuri ya kufunga, lakini unamwona mchezaji anaamua kupiga shuti.
Yuko kwenye right angle.
Kwa hiyo sasa vitu kama vile sasa matatizo kama yale, maanake unaona kwa defense huenda kuna vitu inamisi. Sasa kuna vitu kumisi, unajua golini sasa hivi yupo sana Msheli. Sawa, golini yupo Msheli, anacheza vizuri, anajitahidi. Sasa je, Msheli anaweza kupanga defense yake kama Diarra? Kwa sababu sio tu wachezaji wale mabeki kukaba na kucheza. Sawa, kuna majukumu mengine ambayo huwa yanatokea kwa golikipa kupanga defense yake. Sawa. Jobu anaenda huko, Baka kaa hapa. Sawa. Mwamnyeto anaenda huko, Baka huko siende, subiri hapa. Yale ni maelekezo ambayo sometimes yanatoka kwa nani? Kwa golikipa. Sawa. Kwa hiyo je, Msheli ana akili hiyo? Anawezekana akawa ana akili hiyo. Anaipractice pale na watu anawaambia. Je, akiwaambia wanamwamini? Sijui unanielewa. Inawezekana akikupa message hiyo hiyo, yani inawezekana message ikatoka kwa Msheli ambayo ni sawa sana ambayo itatoka kwa Diarra. Ila je, mapokeo kwa mtu ambaye anaambiwa, anavyopima kwenye mzani, anavyoambiwa na Diarra na anaambiwa na Msheli, anarespond vipi? Anakubali kwamba ni kweli hii, ngoja nisubiri hapa nimeambiwa na Msheli, au anaamua kufanya vile ambavyo yeye anataka? Mwisho wa siku inaweza kutokea kama zile ajali ambayo unakuta wachezaji wanagongana, kitu ambacho sio kitu kizuri kwa timu ambayo inaenda kwenye level ambayo Yanga ambao sasa wanajizatiti kutaka kwenda.
Kwa namna ambavyo umeutazama sasa mchezo wa jana, turudi huko. Unaiona Young Africans hii ya namna gani haswa, hususan wanashinda ushindi mnono wakiwa ugenini, japo kuna wadau wengine wakizungumza ya kwamba ameenda kulifunga tawi lake lile.
Dai bana, mimi kuna kitu kimoja nataka nikiongee kwa maana ya angalizo sasa. Tumezungumzia utaalamu wa kocha, sawa? Tumezungumzia umahiri wake, tumezungumzia umahiri wa wachezaji wa Yanga. Lakini sasa tukienda kwenye level hiyo ambayo unaisema kwamba wanafunga magoli mengi, sawa eh? Wanafunga magoli mengi sana Yanga. Sawa, inawezekana wanafunga magoli mengi kwa sababu hii ni mechi ya pili wanafunga goli 4-4 naona. Sawa. Mechi hii baada ya kutoka mechi na Prison.